Tuko hapa kushuhudia matendo makuu ya Bwana kwa mambo makuu ambayo Mungu ametenda kwa mama yetu ambaye atashuhudia. Ni wiki moja sasa toka amekuja kwenye huduma hii, na alikuwa hawezi kusimama kabisa, na kwa muda mrefu alikuwa amelala kwenye hiyo kitanda ambayo unaona nyuma yangu, ndio alikuwa analala kwa mwaka mzima. Mwaka mzima amepata muda wa kuombewa makanisa mbalimbali, lakini bado hali yake ilikuwa vile vile, na amesema mwenyewe ya kwamba hata kutoka nje alikuwa hawezi hata kutoka nje kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya. Lakini nataka usikie kutoka kwake, baada ya kuombewa toka siku ile Mungu akafanya jambo. Nilipokuwa namuombea, Mungu akanipa neno la unabii. Nikamwambia kwamba ninaona kwenye tumbo lako kuna nyama ulikuwa umewekewa. Ndio akaniambia ni kweli, nilipoanza kuumwa kuna harufu ya nyama nilikuwa nasikia nyama imeozwa nyumbani kwangu, lakini sikujua hiyo nyama inatoka wapi. Baada ya maombi ndani ya nyumba yangu, kuna siku nikaona nyama imeoza ndani ya nyumba yangu. Na toka hiyo siku ndio tatizo lilikuwa inaendelea, lakini baada ya kumwombea sasa hivi ni mzima, sasa hivi anatembea, na nataka usikia kutoka kwake, na baraka iwe kwako. Karibu, jitambulishe na ushuhudie alichotenda Mungu kwako.
Kwa jina naitwa Ana Abel, namshukuru Mungu. Nimekuwa nikiumwa mgongo kwa mwaka mzima, lakini nilipoenda kwa Apostle PK akaenda akaniombea, nina wiki sasa ninatembea, mgongo haumi tena. Namshukuru Mungu.
Hali yako ilikuwaje na umeteseka kwa muda gani, na hali yako tueleze ilikuwaje hali yako?
Hali yangu nilianza kuumwa, nilianza kukohoa, nimekohoa, kukohoa ndio kukaja kukatokea hali ya kuonekana kama kuna harufu ndani. Nilipokuwa kuna harufu ndani, tukawa tumefanya maombi, kukawa kumeonekana kuna nyama. Nyama ile ikaonekana, ndio tukawa mtumishi ameitoa na akaichoma moto. Lakini baada ya muda ndio hali ikarudia kuumwa, nikaanza kuumwa mgongo. Mgongo nimeumwa mwaka mzima. Nimetembea kwenye maombezi wapi, nimepiga simu, nimeandika message kwa watumishi, lakini mgongo umekuwa ukinirudia tu. Namshukuru Mungu, baada ya kuwa na ile namba nilichukua kwenye Wapo Radio, mume wangu akawa amesema ngoja tumpigie huyu mtumishi. Ndio alipopiga, ndio tulichukua hatua kwenda kanisani kwake. Kufika pale nilikuwa nimeenda, nilikuwa ninalia, siwezi kutembea, nilikuwa ninalia machozi tu. Nilikuwa ninalia machozi. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuniombea niliweza kusimama, nikaa ninaabudu sikio na kumsifu Mungu siku hiyo hiyo.
Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Mungu atukuzwe.
Namshukuru Mungu.
Haleluya. Mungu atukuzwe sana, kwa sababu tunakumbuka siku alikuja alikuwa analia kweli kweli, machozi mpaka akasema itakuwaje hali yangu. Lakini leo Mungu amempona na Mungu amekomboa maisha yake, utukufu kwa Bwana. Ningependa pia tusikie mawili kutoka kwa mume wake, atueleze hali ilikuwaje na sasa hivi maendeleo ya mke wake. Karibu.
Kweli sisi tunaweza kasema kwamba mke wangu ameumwa ndani ya mwaka mzima, na kuumwa kwake nakumbuka alienda kwenye send off nyumbani. Sasa alipotoka kule akaja akawa anajisikia maumivu, anakohoa, anakohoa, mwisho kukohoa ikafikia kwamba sasa lile tatizo la kukohoa, baada ya kupata maombezi ambayo mtumishi alikuja, alitoka Arusha akamwombea pale, kwa kweli ile hali ikawa imeisha, lakini ikatokea nyama moja ambayo tuliweza kuiona ndani ya kitanda. Kwa hiyo tulipofikia pale akawa amebadilisha, yani kwamba ugonjwa ulibadilika, ikawa sasa tena anaumwa mgongo. Mgongo ule umemlaza ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo mpaka tulipotoka hapa tukawa tunaulizana sasa tufanye nini, kwa sababu tulijaribu kwenda kwenye maombezi sehemu zingine zote, na jibu likapatikana kwamba kila anapoenda anajisikia hali inakuwa haibadiliki. Lakini tulipotoka tukaenda kwa PK, tumefika pale, kwa kweli hali yake haikuwa nzuri na alikuwa hawezi chochote. Lakini alipoenda kupata maombezi mpaka sasa hivi kwa kweli tunamshukuru Mungu na anaweza kutembea na yuko mzima.
Haleluya.
Amen.
Mungu atukuzwe. Hiyo ni ishara ya matendo makuu ya Bwana, ya mambo ambayo Mungu amefanya. Kwa pamoja tunamshukuru Mungu. Tuko hapa ndani ya nyumba hii Kimara Suka kushuhudia alichotenda Mungu katika huduma ya House of Prayer Center. Na wewe unakaribishwa kwenye tatizo lolote unayo, Yesu bado anaweza. Tunaona watu kwa namna zote kupona na kukombolewa. Unakaribishwa na Yesu afanye jambo juu yako. Karibu.